Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuwajuza habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata jioni ya leo kutoka kule manyumbani mwake aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwani ni yepi ambayo yanaendelea sasa hivi kule Wamunyoro? Na mnajua watazamaji wangu, leo ndio William Samoei Ruto hatimaye amevunja kimya kuhusiana na siasa za Goonism na vile ambavyo fujo na ghasia ziliweza kushuhudiwa kule kwenye eneo bunge la Ol Kalou wakati wa uchaguzi mdogo tarehe 16 mwezi huu wa saba. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na yanayojiri sasa hivi kutoka kule Wamunyoro ama nyumbani mwake aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kuna swala ambalo linazidi kuwa donda ndugu hapa nchini Kenya, na hili ni swala la goonism, ni swala la wanasiasa kuendelea kutumia goons katika mikutano yao ya kisiasa. Na kibaya zaidi watazamaji wangu, ambacho kinastahili kuangaliwa na kupatiwa kipaumbele ni usalama wa wananchi kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027 na usalama wa wanasiasa. Je, yale mambo ambayo tuliyashuhudia kule Wamunyoro, yale mambo ambayo tuliyashuhudia kule upande wa Ol Kalou ndio mambo ambayo tunataka kuyatarajia pale mwaka wa 2027? Unajua hivi majuzi former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa amewaomba investors pamoja na tourist ama watalii wa boycott kuja hapa nchini Kenya tunapoelekea pale mwaka wa 2027 kutokana na visa vya goonism na swala la usalama kuendelea kuzorota hapa nchini Kenya. Mapema siku ya leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto alikuwa amezungumzia ili swala la goonism na hatua ambayo itakuwa inachukuliwa dhidi ya yoyote ambaye atapatikana na uhalifu kama huo kwa kuharibu mali za watu, kupora mali za watu, kuharibu na kuhusika kwa njia yoyote ile ambayo inahatarisha maisha ya wananchi. Kabla sija kuwekea video ya William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, na kukumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
It is very important. You've heard reflections by some people here who have told us about Khartoum. Khartoum was a beautiful city 3 years ago. Today it is rubble. And the world is moving on. The rest of the world is moving on. They have destroyed their country, but the rest of the world is moving on. People are trying to help, we're trying to do whatever we can do. But so we must secure our country. I have been following the debate. We had the demonstrations, democratic, constitutional, legal. But we also have criminals and thugs and characters who destroy people's property, steal from people, burn down buildings. And we are unable to make a decision. You find people who've come to town, they've destroyed, burned down shops, destroyed people's property. And the conversation is, please, these are our children. These are our children, so we must listen to them, which is okay. Yes, must listen to them. We continue. Some people arrested, with criminality, taken to court. They're given a bond of 200 shillings. They live there, because they are our children. And then they go on. They now go to political rallies. And then we have goons. And then I don't know whether we want to say again, these are our children, the goons.
So, we really need to have a candid conversation about criminality, the rule of law, security of our nation. It cannot be the case. There cannot be any defense for criminality. There cannot be any defense for breaking the law. I am very happy that the last time there was an attempt for criminality in town and we stopped it, many Kenyans agreed that no, it's now time for us to say no to people who want to burn our property. And that is going to be the future. It's now clear that everybody, every sector of our society, the business leaders, religious leaders, political leaders, have all agreed that having lawlessness, goons and all these other characters, criminals, should be stopped. Now that we have a consensus, our security agencies must do their job. Within the law, they must do their job and they must stop criminality. That is how we are going to secure Kenya's future.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto, lakini bado tunangoja vitendo kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen pamoja na Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja. Je, ni juhudi zipi ambazo wanaendelea kuzifanya sasa hivi ili kubaini ni kina nani ambao walileta fujo na ghasia kule kwenye upande wa Ol Kalou wakati wa uchaguzi mdogo? Tayari ni kazi ambayo imeanza, upelelezi umeanza kufanywa, na kwa hivyo tunatumai kwamba wale ambao walihusika kwa njia moja ama nyingine watakuwa wanafikishwa mbele ya sheria. Lakini sasa, watazamaji wangu, ujumbe ambao tunaupata kutoka kule Wamunyoro siku ya leo ni tofauti kabisa na habari ambazo serikali inasema ya kwamba inaendelea kufanya upelelezi. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Rigathi Gachagua, masaa machache ambayo ameweza kupita, ameandika akizungumzia kuhusiana na mavamizi ambayo amekuwa yakimkumba, mavamizi ambayo ilifanyiwa wananchi kule kwenye upande wa Ol Kalou, na ni juhudi gani ama ni jambo gani ambalo limefanywa na hii serikali ya Kenya Kwanza ili kuhakikisha kwamba linakomesha goonism na kukomesha wananchi wasivamiwe ama wanasiasa wasivamiwe wakati wanafanya mikutano zao za kisiasa ama ziara zao za kukutana na wananchi maeneo tofauti hapa nchini Kenya. Na mnajua watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye amekuwa akiandamwa mpaka anapigwa tear gas, mpaka anawekewa roadblock, ni huyu Rigathi Gachagua. Swala la Witima, mavamizi ambayo lilimfanyikia kule Witima, Rigathi Gachagua yalimtia uoga sana, mpaka siku ya leo unaona bado akizungumza anataja mambo ya Witima na anaamini ya kwamba kuna maofisa wa polisi ambao walikuwa wametumwa wakuje kumuangamiza. Sasa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, ameandika ujumbe hapa, lakini sitausoma wote, nitakusomea tu ule ujumbe ambao naona ni wa muhimu kuhusiana na masuala ya goonism, investors na watalii kutoendelea kukuja hapa nchini Kenya kwa sababu ya usalama unazidi kuzorota. Police officers are complaining that you have allowed Murkomen and Raymond Omolo to transform the National Police Service into a criminal outfit that commits crimes instead of combating crime. The same squad that attacked Witima ACK Church in January is the same that attacked voters in Ol Kalou. Investigators have told me in confidence that you personally stopped the prosecution of the rogue police officers who attacked Witima ACK Church, since you are the one who ordered the attack. They have equally told me that nothing will come out of the Ol Kalou attack investigations because Murkomen has told them that you authorized the attack. Stop fooling Kenyans, Mr. Ruto. If you cannot protect Kenyans from police goons, how will you protect tourists and investors? You, Murkomen and Raymond Omolo, are the greatest existential threat to our national security and the existence of our republic. Spare us the theatrics, Mr. William Ruto. Kenya is now a crime empire. Huo ni ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza, ameweza kuandika pale kwenye ukurasa wake wa kijamii. Ukienda hapo utaweza kuupata. Anasema ya kwamba William Samoei Ruto, Kipchumba Murkomen na Raymond Omolo ndio ambao wa kulaumiwa kuhusiana na vile ambavyo swala la usalama wa kitaifa unaendelea kuzorota hapa nchini Kenya. Na pia anasema ya kwamba ni William Samoei Ruto ndio aliweza kusimamisha uchunguzi usiendelee kufanywa dhidi ya wale maofisa wa polisi ambao walihusika kumvamia Rigathi Gachagua kule upande wa Witima. Na sasa pia Rigathi Gachagua hana matumaini kabisa na uchunguzi ambao unafanywa sasa hivi, kwa sababu the same orders huenda zikatumika tena na hilo swala la uchunguzi wa Ol Kalou liweze kutamatishwa. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na ili swala la usalama wa mambo ya ndani, vile ambavyo linaendelea kuzorota, vile ambavyo mpaka maofisa wa polisi wanaonekana kwa njia moja ama nyingine ndio sasa hivi wanatumika kama goons, wanajifunika nyuso zao, wanakuja na tear gas, wanakuja mpaka na magari ambayo yamekuwa yakitumika na wanasiasa. Yani Prado, watazamaji wangu, ndio zimeanza kuingia sasa hivi kwenye kuleta fujo na ghasia wakati wananchi wanafanya their constitutional rights kama vile kuchaguana, kama vile kuingia kwenye maandamano, kama vile mikutano ya kisiasa. Unaona ya kwamba goons sasa hivi wanajitokeza kila mara, lakini hakuna hatua yote ambayo inachukuliwa kwa sababu wengine wako na bunduki, wanafyatua marisasi, wako na tear gas. It's only the government, watazamaji wangu, ambayo inaweza kuwa na huo uwezo wa kutumia tear gas kuleta amani na utulivu na kufyatua marisasi kama vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia. Lakini unaona watazamaji wangu, hilo swala limekuwa likinyamaziwa. Uchunguzi bado unaendelea kufanyika mpaka siku ya leo tangu mavamizi ya Witima. Unaona leo hiyo kesi ni kama imesaulika, lakini je, hiyo iko na picha gani kwenye mambo ya usalama wa mambo ya ndani hapa nchini Kenya? Hawa viongozi ambao wanaongoza usalama sasa hivi tunaweza kuwaamini tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027? Kwa sababu yale ambayo tuliyashuhudia pale upande wa Ol Kalou ilikuwa tu ni kionjo ama ilikuwa ni taswira ya mambo ambayo yatakuwa yanafanyika kwenye uchaguzi mkubwa pale mwaka wa 2027. Je, unaona ni lipi ambalo linastahili kufanywa na serikali ya Kenya Kwanza? Ni lipi ambalo William Samoei Ruto anastahili kufanya ili kuhakikisha kwamba uchaguzi utakuwa wa haki na usawa bila fujo ama ghasia ya uharibifu wa mali ama maafa? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.